Hello Watanzania, kwa majina naitwa Jackson Frank Tito, mwanafunzi wa kitivo cha sheria mwaka wa pili. Nipo nanyi leo katika majadiliano na Mheshimiwa Andochus Jonas. Moja kwa moja, Mheshimiwa Andochus Jonas, Watanzania wanataka kukufahamu. Tunaposikia jina Andochus Jonas ni nani? Watanzania wanataka wafafanulie vizuri ili tupate uelewa wa Andochus Jonas ni nani, ametokea wapi na anafanya nini?
Ukisikia Andochus Karugaba Jonas, mimi ni mwanafunzi wa sheria Chuo Kikuu Mzumbe. Mimi najihusisha au naweza ukasema mimi ni mkurugenzi mkuu wa Jukwaa la IJUE Sheria.
Shukrani sana Mr. Andochi. Sasa Watanzania walitaka wafahamu wanaposikia Jukwaa la IJUE Sheria, nini maana ya Jukwaa la IJUE Sheria na ni vitu gani vilivyokupushi mpaka ukaamua kuanzisha hilo Jukwaa la IJUE Sheria? Maana Watanzania tunataka tuwe aware. Ulisema kwamba wewe ni CEO au Watanzania kama tunavyoelewa katika Kiswahili chetu au lugha yetu fasaha kwamba ni mkurugenzi mkuu wa ili Jukwaa la IJUE Sheria.
Ukisikia Jukwaa la IJUE Sheria, kwanza moja kwa moja akili inakupeleka kila mmoja ambaye anauelewa kuhusiana na sheria, awaelekeze wale wote ambao hawana uelewa, au kwa tafsiri ya kawaida unaweza ukasema watu wote hata kama anauelewa kumwongezea tunasema knowledge, akili ili aweze kukuza upana wa kujua mambo mbalimbali ya kisheria. Pia sambamba na hilo, unaweza ukaendelea kifungu cha 8 cha kanuni ya adhabu ambacho kinasema hivi, kwa lugha ya nyumbani tunasema ignorance of the law does not afford an excuse, kwamba kutojua sheria hakumuondolei mtu kusamehewa au kutolewa kwenye hatia. Kwa hiyo moja kwa moja nakuja kuelekeza kwamba tumeanzisha hili Jukwaa la IJUE Sheria kwanza kuwafikia wanafunzi wote ambao wako vyuo vikuu, kuwapa mambo mtambuka yanayoendelea katika nchi yetu na kutoa baadhi ya masomo mbalimbali katika chaneli yetu ambayo wanaweza kusema lectures za masomo mbalimbali ambayo huwa yanawasumbua wanafunzi walioko wengi. Ila lengo kubwa zaidi ni kuzifikia zile jamii ambazo zinaendelea na nini, zinapata ile swala la unyanyasaji ambao wale ambao kwa sababu ya kutojua sheria mbalimbali ndio tukaja na kitu kinaitwa IJUE Sheria ili tuweze kuwaingizia ile roho ya kuipenda sheria ili wajue zile haki zao za msingi. Unajua bana, tunapoendelea katika hizi jamii zetu kuna baadhi ya watu hawajui labda tuseme haki zao za msingi. Unakuta watu wengi, yani kwambia mtu anafanya kitu fulani afu nakuja na kwambia sikujua sheria, labda kitu ambacho ukija kuangalia kwenye kanuni ya adhabu mtu anaambiwa kwamba kutojua sheria haikuondokei wewe hatia. Kwa hiyo lazima tuwasaidie jamii zote ziweze kuijua sheria na kuweza kuwapatia wale watu ambao wanauelewa kidogo kuhusu sheria elimu ambayo itawawezesha kupata haki zao. Mfano vijijini bana, watu wengi hawajui misingi ya sheria. Kwa hiyo kupitia hili jukwaa ni matumaini yetu sote na ile timu yangu ambayo kwa namna moja ama nyingine wananisaidia.
Shukrani sana Mheshimiwa kwa hayo mambo matatu, lakini jamii ilikuwa pia inataka kufahamu, je, ni mbinu gani unazozitumia katika kuifikia jamii, kwa sababu umesema umeanzisha hili jukwaa la IJUE Sheria na lengo mama kama ulivyosema mwanzoni hapo ni kuifikia jamii, jamii ya vijijini, jamii ya mijini Na jamii yote wa Tanzania kwa ujumla. Je, unatumia mbinu gani kuifikia jamii? Tunataka tujue.
Kuifikia jamii yetu, kama ambavyo tushasema, kuna watu walioko vijijini, wengine ni wanafunzi walioko mashuleni. Tunatumia kwa sasa, yani njia kubwa tunatumia mitandao ya kijamii kuwafikia watu wote, jamii nzima ya Kitanzania. Pia kwa watu walioko karibu na maeneo yetu huwa tunaenda kutembelea, kutoa elimu mbalimbali. Nashukuru Mungu, katika Chuo Kikuu cha Mzumbe kuna kitu kinaitwa legal aid, yani kwamba msaada wa kisheria kila Ijumaa huwa ipo hapa chuoni. Kitu kingine kuhusiana na wanafunzi, kama nilivyosema mwanzoni, kuna lecture mbalimbali tunaziandaa kwa ajili ya wanafunzi. Watu walioko mbali na walioko karibu wanaingia katika mitandao yetu ya kijamii kama Instagram na YouTube. Pia kuna website ambayo baada ya hii hapa platform ambayo tumeanzisha sasa hivi, jukwaa la kimtandao la YouTube, inabidi tuanzishe website ambapo kule tutakuwa tunaweka maandiko. Nadhani hiyo ndo njia kuu tunaweza tukawafikia watu wote, jamii zote.
Shukrani sana Mr. Androchus. Lakini jamii pia ilikuwa ina swali ambalo hata mtu aliyokuwepo nyumbani huko angetamani kulijua kutokana na wewe. Unadhani ni changamoto gani za kisheria ambazo jamii zinakukumba, ambapo tunaona sana sasa hivi katika jamii zetu za Kitanzania watu wengi wanakumbwa na changamoto za kisheria? Unadhani wewe kama mkurugenzi mkuu wa hii taasisi au tunasema Jukwaa la IJUE Sheria, unadhani ni changamoto gani ambazo jamii inazipitia ambazo wewe unaweza kutoa msaada na wanasheria wengine wakaweza kutoa msaada?
Kwa kweli Mister, changamoto zipo nyingi, ingawa kwa upande wetu tumejaribu kwa ajili ya jamii ambayo sio jamii ya wanafunzi, ingawa na wanafunzi lazima wajue mambo kama hayo, ni kama changamoto za ardhi, mirathi, ambayo mirathi kuna mambo mengi kweli kuhusiana na jambo hili. Pia kuna masuala ya ukatili wa kijinsia. Kama mnavyojua jamii ya sasa kuna ukatili wa kijinsia sana. Sasa hivi imekuwa hata kwa wanaume wanafanyiwa ukatili wa kijinsia. Kuna masuala ya mikataba pia na yenyewe tunajaribu kuiangalia. Nadhani mambo kama hayo.
Shukrani sana Mr. Androchus. Lakini mheshimiwa, tumeona mezani leo umetujia na kitabu hapo, kama sikosei ni kitabu cha